Niache.
Tayari Tanzania tumepata tiketi ya kwenda kushiriki kombe la dunia mwezi wa 10 mwaka huu kule India, na tiketi hii imekatwa na wadada Serengeti Girls chini ya umri wa miaka 17. Tayari ni furaha kwa kila Mtanzania mpaka sasa, kila mtu ana furaha. Tuko na mchambuzi SALEHE Jembe, atuambie kitu gani amekiona kwa mabinti hawa tangu michuano hii inaanza. SALEHE Jembe, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi. Ni furaha kwa kila mtu. Vipi kwa upande wako?
Mimi nafurahi sana kwa sababu bahati nzuri nimekuwa kwenye hii safari toka watoto wakilelewa wakiwa na umri chini ya miaka 15, lakini leo tumeona wanakwenda kufuzu. Ni kazi ilikuwa ni kubwa. Tuwapongeze TFF, tuwapongeze ZFF kwa kushirikiana, lakini tuipongeze serikali kwa sababu iliingia na kusaidiana na TFF, lakini ilikuwa ni kazi kubwa. Lakini kwa mabinti wenyewe wameonyesha weledi, wamejituma, wamekuwa wanaheshima, wafuatiliaji na ambao wametimiza malengo ambayo naamini wameandika rekodi ambayo haijawahi kuandikwa si kwa Tanzania tu, lakini naamini kwa ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati, na wao ndio mashujaa wanakwenda kubadilisha mpira kwamba kumbe inawezekana kwa nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati kucheza kombe la dunia.
Kitu gani umekiona kwa mabinti hawa tangu michuano hii inaanza mpaka sasa wanafuzu?
Kwanza ni heshima, wasikivu kwa maelekezo ya kocha, lakini walikuwa ni watu wana nia ile ya kutimiza kile kitu, kwa sababu ukikaa nao mara zote wanakuambia World Cup lazima, World Cup lazima. Bahati nzuri hao waliokuwemo katika timu ya under 17 wachache wao walikuwa kwenye under 20 ambayo ilishindwa katika hatua za mwisho baada ya kutolewa na Ethiopia. Kwa hiyo wamekuja wakiwa wanajua kabisa nini wanataka kukifanya, na wao wamekuwa kama chachu kwa wenzao ili weza kwenda kuwasaidia kufuzu. Sasa kwa Watanzania picha inakuja hivi. Tuache tena kudharau wanawake kwenye mpira kwa sababu wao ndio wamekuwa wa kwanza kwenda World Cup kabla ya wanaume, lakini iwe chachu na iwe kama niseme uamsho kwa wanaume sasa kwamba kumbe na wao wanaweza kaandika rekodi ya kwenda kucheza World Cup. Ukumbuke wanawake wameshacheza AFCON kama ambavyo imekuwa kwa wanaume na ni zaidi ya mara moja, lakini wanawake leo wamekwenda World Cup. Mpira wa wanawake umeonyesha kwamba unaweza kubadilisha kitu kwenye mpira wa Tanzania. Watu wapokee positive, na sasa tuendelee kuziunga mkono timu za wanawake. Lakini kwa wazazi nitaka niongezee pia waamini watoto wao wanaweza kucheza mpira wakaliwakilisha taifa na kuleta sifa kubwa kama hii ambayo inawezekana wanaume sisi tulikuwa tumeshindwa.
Katika support hii ambayo imewekezwa, kuna nguvu za ziada zinahitajika ziongezwe ili tuendelee kupiga hatua katika soka letu.
Unajua mpira wa Tanzania umekuwa vice versa. Timu ya taifa kawaida inatengenezwa na clubs. Kwa wachezaji wanaanzia ubora kwenye clubs wanakwenda kuitengeneza timu ya taifa. Kwa Tanzania mambo yamebadilika. Timu zinaanzia ubora unaanzia kwenye timu ya taifa, alafu wao wachezaji wanakwenda kusajiliwa na zile klabu. Kwa hiyo klabu sasa ziwekeze zaidi na zaidi kwenye mpira wa Tanzania wa wanawake, lakini ningependa timu nyingi sasa zitumie wachezaji wa kizawa badala ya kutumia wachezaji wa nje, kwa sababu tukitumia wachezaji wazawa ambao tunao wengi sana, tutaimarisha timu zetu kuanzia under 15, under 17, under 20 na Twiga Stars ambayo ndio timu kubwa ya wanawake.
Shukrani sana.
Asante sana.